Kwa pamoja. Sasa ndugu zangu, naomba nifunguke kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kilio cha nchi nzima, na hakuna ambaye anakuja kufanya biashara Kariakoo hajajeruhiwa au hajapata shida tunaoipata hapa Kariakoo. Tumekuwa na tatizo la kwanza ni forodha. Forodha tunawaomba wafanye makadirio yao kwa usahihi na kwa uweledi, kwa sababu kuna double standard ambayo inaendelea pale bandarini, inachangia mtu huku kwenye kutoa risiti za EFD inakuwa shida. Changamoto ya pili ni mamlaka ya mapato TRA kugeuza Kariakoo ni shamba darasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka ya mapato TRA kila wakikaa wanawaza udhibiti, udhibiti siku hadi siku. Wanafikia hapa ni sokoni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wao wanafikia leo wanakuambia delivery note, kesho wanakuambia thamani ya risiti, kesho kutwa wanakuambia biashara ya cargo, mtondogo wanakuambia anacheki store yako. Wanaajiri timu karibu 6 ziko hapa Kariakoo. Moja iko Long Room, ingine iko Kipata, ingine iko Ilala. Ni kwamba wameona Kariakoo wafanyabiashara hawastahili kufanya biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Rais wetu mpendwa Mama Samia alisema anatupa uhuru wa kufanya biashara, na kwenye changamoto alisema tukae kitako. Tumeona leo tumegoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja akaomba tukae kitako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara walimwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na yote mazuri uliyozungumza, lakini mamlaka ya mapato Tanzania inadharau wanasiasa. Mkuu wa mkoa ameagiza operation zote zisimame, wafanyabiashara wamekosa imani naye, wakasema tunataka tumuone mama. Kwa nini? Yanayoagizwa na kiongozi wa serikali kwa mamlaka ya mapato, wanasema leta barua. Bila barua wale ni wanasiasa, haiwahusu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kilio cha nchi nzima, sio Mbeya, sio Mwanza, sio Arusha. Kila kona mfanyabiashara anaingia hapa lazima ashughulikiwe. Alafu bila aibu wao wanasema wanaongoza kwa kukusanya kodi mkoa, kodi Kariakoo. Ni kodi ya damu, ni kodi ya maumivu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala lililozungumzwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kodi za nyuma, miaka ya nyuma, alizungumza Kagera, tukashukuru, tukapiga vigelegele na kufurahi. Lakini mamlaka ya mapato anakuambia alizungumza jukwani, tunataka barua. Hakuna mtu hajashughulikiwa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unatandikwa milioni 4, milioni 2 na rushwa ndio imekithiri. Kwa sababu katika hayo maongezi kwanza wanatuma vijana wadogo, vijana ambao sio wazoefu wakubwa TRA, wanafanya shamba darasa kuja hapa kwetu na kutusumbua wafanya biashara. Na sisi ndio walipa kodi wakubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna imani sana kwako kwa kitendo ulichotuonyesha leo. Tangu alipokuja mkuu wa mkoa, tangu leo ulipoanza kupiga simu na kuanza kukaa na vikao na sisi na ndugu zangu wafanya biashara, tumetoka ofisi ya Waziri Mkuu muda huu tangu saa 7 tuko pale kwake. Tunaamini, tuna imani kubwa mno kwako. Tunakuomba, wewe ni mwakilishi wa mama, wewe ndio mtendaji msaidizi wa mama. Tunampenda sana Mama Samia. Tunakuomba utatulie shida tulizokuwa nazo. Tuna imani kubwa kwako na tunaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu tumepata tiba ya matatizo yetu ya Kariakoo. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kariakoo oye! Wafanyabiashara oye! Dr. Samia safi! Ndugu wafanyabiashara, nilimpa ili ajazilize yale ambayo viongozi wenu mliowachagua na kuwaamini waliyaeleza. Mimi Nataka kwanza niwaambie, hakuna mtumishi wa serikali ambaye anapaswa kumdharau kiongozi wake wa juu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, hata waziri mkuu, popote anaposimama, wale walioko chini yake, hilo lilotamkwa na yeye ni agizo. Rais na makamu wa rais wanaposimama jukwaani na kutoa maagizo, sisi wa chini tunatekeleza mbio mbio. Leo TRA, rais amesema kodi za miaka 5 iliyopita huko nyuma huko mziache, anzeni miaka 5 kuja huku, 1 2, rudi nyuma mpaka 5, huko nyuma acha, nenda huku. Nyie mnadai barua kwa watu wa Kariakoo. Hivyo mtu wa Kariakoo ataipata wapi barua ya rais? Halafu unamwambia mfanyabiashara huyu, hilo ni agizo tu la kisiasa lililotamkwa na rais wako, lililotamkwa na makamu wa rais wako, hata waziri mkuu wako. Hiyo ni dharau, na ningetamani mjue nani huyo, tushughulike naye mara moja. Ili mradi kamishna TRA umewakilishwa hapa na kamishna mapato ya ndani, kauli kama hiyo ya kuwasumbua wafanyabiashara, unaomba barua ya rais ije hapa, barua ya makamu wa rais ije hapa, barua ya waziri mkuu ije hapa. Kwanza kitendo hicho